Info channel. Subscribe now.
Anakuja, anakuja.
Sister P,
Achana, wanachonga sana juu yangu.
achana nao.
Inakuwaje?
Alafu kuna hey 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 DJ, fanya mavitu wawe watu wawe crazy. Magoma matatu hayo hatari.
Ilikuwa noma sana.
Ukiyazungumzia hayo umezungumzia dunia.
Hivi kipindi hicho unaimba ulikuwa peke yako eh? Yaani kwa upande wa mabinti yani.
Upande wa mabinti sikuwa peke yangu, sema mimi
Yaani wakusumbua alikuwa anasumbua sana.
ndo nilikuwa kama mkubwa wao kwenye usumbufu.
Kama ingekuwa sasa hivi tungesema Zuchu au Nandy.
Kama sasa hivi ingekuwa ni Zuchu au Nandy.
Kati ya hao wawili unamkubali nani zaidi?
Kati ya wawili, wewe unataka mmoja au wote tu?
Yaani nani unamkubali yani zaidi? Au nani mkali zaidi kati ya wawili unawaona nani mkali yani?
Wale wote wanaweza, sema wanazidiana kidogo sana.
Nani anamzidi mwenzake hapo?
Kwa mimi binafsi naona Nandy, japokuwa Zuchu naye mbaya.
Kwa hiyo binafsi naona Nandy japokuwa Zuchu mbaya. Okay, sasa hivi ni Bongo Legendaries bila shaka, ambao sasa hivi mmekuja na tamasha lenu linafanyika tarehe 14 mwezi wa 5.
Yeah.
Sister P ana kipi cha kuwaambia Watanzania ambao walimisi mziki wa wasanii wa zamani ambao walileta mapinduzi ambao ndo walichonga barabara?
Ndio maana yake tulitengeneza, tulichonga barabara na tulisafisha wale watu ambao sisi hawatuwezi. Lakini kwa watu wanaotuweza sisi na kutujua sisi very well, hawawezi kuongea pumba hizo wanazoongea watu wasiojielewa. Alafu ni watu tu wenye fitina zao ndo wanaamua kuchafua hizo CV. Japokuwa wapo kweli katika sisi, wapo kweli hao wanaofanya hayo mambo, lakini sio wengi pia na wanajulikana, lakini wengine tunaingizwa sehemu ambazo hata hatuhusiki. Kwa mfano kama mimi nina skendo pia ya kuwa eti ni mteja wa madawa ya kulevya. Sasa mimi madawa ya kulevya na mimi wapi na wapi? Ikiwa bangi sivuti nitakula unga?
Wewe.
Hapana, mimi hapana.
Sasa waambie kwamba Sister P ni msanii na anakuja.
Sister P ni msanii na anakuja na DJ na achana nao na mengineo. Mimi natoka sasa hivi na Banana, naachia ngoma na Banana Zorro hatari. Bonge la goma linaitwa Rafiki Mziki.
Hatari sana. Au ni ma legend, ngoma linaitwa Rafiki Mziki.
Tunamwambia rafiki vipi? Mbona umekuwa snitch? Unajali watu ambao hawana time na wewe, wako busy na skendo na kiki, wewe ndio unawaangalia. Angalia maniga wako wanaokurespect kama kazi hivyo.
Noma sana.
Hatari hiyo ngoma.
Sasa maandalizi yako ya show hiyo tarehe 14 umejipangaje?
Ya mwezi wa
Umejipangaje yani?
mimi unafikiri nina haja ya kuongea sana? Unajua mimi hakuna asiyelijua balaa langu, unajua. Kwa hiyo mimi na hamu sana yani kuja kuonyesha hiyo siku, kuja kuonyesha kwamba tunapokaa kimya haimaanishi kwamba hatuna kazi, haimaanishi kwamba hatuwezi kufanya, ila tumekaa kimya, kila mtu anafanya mambo yao, kwa sababu muziki wao sasa hivi umebadilika. Ili uweze kurudi vizuri ni lazima uwe umekaa chini, umetulia, umejipanga vizuri, una cabinet yako ya kutosha, ndio mnaamua kuingia vitani sasa kwa ajili ya mapambano. Lakini sio kwamba eti hatujui tufanye nini. Sisi ndio tunajua tufanye nini. Sema watoto wametubadilishia ramani yetu, kwa hiyo inabidi tuhangaike kuirudisha ramani yetu kwanza. Ikisharudi tu watasubiri sana.
Sister P naona kuna mapungufu gani ama kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kirekebishwe kati? Ni ipi hiyo?
Kwanza wapunguze unyamwezi wa kazi, wafanye unyamwezi wa mavazi, lifestyle, lakini sio unyamwezi mpaka kwenye kazi. Wewe si umeona watoto sasa hivi wanavyoimba imba yani kama kina Kanye West mbele huko, kama kina Jay-Z. Sasa wewe unafanya muziki bongo afu unaimba kama mamtoni.
Wanasema mziki biashara.
Sasa hata kama biashara, kwani wewe ukiimba cha kwako kule watu wakipokea, kinapokelewa vizuri. Hata kama ni biashara, wewe ifanye hii ya kwenu, ila kaitangaze kule ili iweze kupata wateja na iweze kupata masoko. Sio kama umenielewa hapo? Yeah.
Msanii gani wa hip hop kwa sasa hivi ambaye unasema huyu hapa? Ni ipi hiyo?
Kwanza wapunguze unyamwezi wa kazi, wafanye unyamwezi wa mavazi, lifestyle, lakini sio unyamwezi mpaka kwenye kazi. Wewe si umeona watoto sasa hivi wanavyoimba imba yani kama kina Kanye West mbele huko, kama kina Jay-Z. Sasa wewe unafanya muziki bongo afu unaimba kama mamtoni.
Wanasema mziki biashara.
Sasa hata kama biashara, kwani wewe ukiimba cha kwako kule watu wakipokea, kinapokelewa vizuri. Hata kama ni biashara, wewe ifanye hii ya kwenu, ila kaitangaze kule ili iweze kupata wateja na iweze kupata masoko. Sio kama umenielewa hapo? Yeah.
Msanii gani wa hip hop kwa sasa hivi ambaye unasema huyu hapa? New moja au nyingine?
Katika watoto wa kike wa kiume
Yoyote tu.
yoyote, mimi kwa sasa hivi namwangalia sana Tana. Yule anajiita She King.
Ambaye anasema kama ukishindwa kutinga raba tinga raba bendi.
Oh ya yule mtoto sio poa, kwanza ana akili yule. Ana akili kama za sisi wa enzi hizo. That's why ndo maana anatusua, ana heshima, ana adabu, anaelewa na anafanya kazi.
Yule ndo mimi ninayemwangalia, kwa sababu ili mimi nikuangalie ni lazima uwe bora kama nilivyokuwa mimi. So usipokuwa bora kama nilivyokuwa mimi, siwezi kutazama mimi. Mimi siwezi kuangalia.
Kwani ili kuweza kuwa msanii bora kwenye hip hop unatakiwa uwe na vitu gani na vitu gani?
Kwanza uwe na kazi bora. Mimi sijasikia kama Tana na nyimbo za matusi, mimi sijasikia. Yule anatoka na mawe, mawe kweli. Na wenzake pia wana nyimbo nzuri na wanafanya unyamwezi. Tatizo umeona Tana na unyamwezi sawa, lakini mimi naona kama kwenye muonekano hivi, kwenye kazi anasimama vizuri, lakini hawa wengine hawa Wanyamwezi kazi zao, Wanyamwezi mavazi yao, Wanyamwezi lifestyle, Wanyamwezi kila sehemu. Ila kwa mimi namwangalia sana Tana kwa sababu ananigusa, anafanya kile kitu ambacho mimi napenda. Anafanya kazi, sio tu biashara kama wanavyosema wao. Biashara kwa sababu yuko kwenye system ya mzunguko wa biashara, lakini yule dogo anafanya kazi.
Sasa hivi imetoka list ya wasanii wa Afro East. Yaani imekuja zile tuzo za Afro East. Tukiona katika ile list namba 1 mpaka namba 50 wakiwa wameshikilia wasanii wa Nigeria kwa asilimia nyingi sana na wasanii wa Ghana wachache. Hakuna msanii wa South Africa hata mmoja, hakuna msanii wa Tanzania hata mmoja. Je, muziki wetu sasa hivi upo katika level gani? Tumeshindwa kweli kupenetrate ama wamekosa madini ya kuweza kufanya muziki wa Tanzania upenetrate kufika huko?
Sijajua wao huko wenzetu wameangalia nini, lakini mbona wapo ambao wameshatutangaza hadi huko. Sijajua, sema wenzetu wana vitu vingi sana vya kuangalia, sio kama sisi ukitoka tu tayari tunakuangalia kwa sababu wewe ni fulani. Uwe unajua hujui, kwa sababu ushakuwa. Sisi tunakuangalia tunakuweka sehemu. Sasa wenzetu hawana hiyo. Unaweza mkamuona mtu kwenu ni mkubwa na anafanya vizuri na hata huko kwao yupo, lakini kumbe kwenye vigezo na masharti vyao hajakizi. Kwa hiyo huwezi kuwekwa sehemu kama hiyo. Wale wanaangalia vitu vingi tofauti na sisi tunaangalia jina la mtu tumemaliza.
Sasa vipi Sister P kuhusu ujio wa kazi mpya, ngoma mpya na nini, tutegemee lini sasa?
Kazi mpya itegemewe hivi karibuni, kwa sababu tuna mawili. Tunaweza tukaachia kazi kabla ya tamasha au tukaachia kazi baada ya tamasha, kwa sababu Mwenyezi Mungu akijalia kuna tua. Kwa hiyo huwezi kwenda tua ukapiga nyimbo zako tu za zamani. Inabidi upige na mpya ambazo zimeshasikika. Kwa hiyo lazima tutaachia kazi.
Just kika.
Mimi na kazi nyingi na store kama alivyosema Snox wa Mabaga. Sisi tuna store wote hapa, hakuna mtu ambaye hana nyimbo mpya. Tunazo nyimbo mpya kali na tunasikiliza wenyewe, tunahifadhi kama madini kwamba nitakapohitaji kutoa, hata kama nilifanya muda lakini haijatoka, natunza kama idea ili nitakapotaka kuitoa namtafuta producer wao sasa hivi, naambia sikiliza mdundo huu, sikiliza nilivyopita, maproducer wao.
Producer wao.
Studio zimekuwa nyingi, maproducer wamekuwa wengi, balaa. Kwa hiyo namfuata naambia umesikia mdundo huu, umesikia nilivyopita, Sasa pita kama ilivyopitwa ibiti, afu ongeza utundu wako kidogo. Usiweke mwingi utapotea. Weka kidogo tu, acha huo uliokuwepo maunyama. Alafu mimi napita hivi.
Katika maproducer wao sasa hivi ni producer gani ambaye anakuvutia sana, unatamani upige naye mdundo, unyonge naye biti, afu fresh vitu viende town?
Wa mmoja, wawili, watatu.
Nitajie hata wawili tu, sio mbaya.
Kuna Aba, alafu kuna S2Kizzy Zombie.
It's two kids baby. Unatamani sana.
Alafu kuna bila kumsahau mdogo wangu, sema yule yupogo naye kitambo. Touch Sound.
Touch.
Touch, Touch. Mr. T Touch yule dogo hatari.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.